In the name of Allah, we pray by saying Almighty Allah, for the gift of
Allah Allah.
and for granting us opportunity to gather here today for this special Islam event. My name is Rukhsat Ismail. I studied Madina Islam. I'm coming I follow I'm Tulia Ahmad Leo hadithi kitabu cha hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Wal ajalatu minashaitani, haraka inatokana kwa ajili ya sheitani. Aisha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hizo bahasha vipi? Natoka eh? Haya. Akiwa anajiandaa hapo Nadhura, naam, ni Nadhura Khalfani. Nadhura Khalfani ajiandae vizuri hapa eh? Nadhiru. Aha, kumbe ni Nadhiru eh? Nadhiru Khalfani, sio Nadhira. Nadhiru Khalfani. Nadhiru Khalfani huyo ndio msomaji wetu atakayekuja hapo, lakini ajiandae vizuri Khadija Yusuf. Khadija Yusuf jiandae. Nadhiru Khalfani, ni zamu yako sasa, zamu yako Nadhiru, utupe na wewe ulichokihifadhi hapo inshallah.
La mzazi kama una bahasha amekupa hapa ipo, unachukua unatia kile kitu kilichokubaliana.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Nadhiru huyo hapa ni mwendo wa ung'eng'e tu, ng'eng'e sio ng'eng'e, tuna kapiga ng'eng'e zote, ng'eng'e za Kiarabu na ng'eng'e za Kiingereza. Ni mambo ya ung'eng'e tu hapa, sio? Yote mko vizuri kwenye ung'eng'e hapa eh? Haya, vizuri. Hiyo ni kazi imefanyika darasani hiyo. Ya Sheikh Hafidh hiyo. Kazi imefanyika darasani hiyo. Na Sheikh Suleiman yuko wapi mzee? Kuchunga muda ndio jambo tunalolikusudia tumalize kwa wakati.
Peace be upon you. The same to you, how are you? I'm fine. In the name of Allah, we begin by thanking Almighty Allah for the gift of life to the hair and for granting and the opportunity to gather here today for this special Islamic event. My name is Khadija Yusuf. I study at Madina Islam. I'm coming from Ama mada leo, ama madangu ya leo. Dua unapotaka kulala sema bismika Allahumma ahaya wabika amtu. Adha, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ni dua kwa Waislamu wanapotaka kula hawakurupuki, isipokuwa huwa wanakula kwa dua, na hiyo ndio dua ya mtu pale unapotaka kula lazima utumie dua hiyo. Kinyume na hivyo utashirikiana na mashetani katika chakula chako unachokula. Huyo ni Khadija Yusuf. Khadija Yusuf huyo akituletea dua ya kula. Ajiandae hapo Fahdi Muharamu Topa eh?
Hayupo huyo eh? Kumbuka vizuri mada yako hapo ili uweze kutuletea mada yako hiyo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In the name of Allah, we be by thank Allah for the gift of life, good health, and for granting us opportunity together here today for this special Islamic event. My name is Fatima Inspector. I study Madina Islamic. I'm coming as following. Ama mada leo, ama mada yangu wa leo, huwa anapoingia nyumbani sema bismillah ajna, bismillah ajna, rabbana tawakkalna. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah kharajna wa ala Allahi rabbuna tawakkalna. Usiingie kichwa kichwa nyumbani. Haya.
Wazazi, kuna watoto zaidi ya wawili hapa wanasoma, wazazi hamjafika. Tunafanyeje? Watoto wanasoma, wazazi hawapo. Tunaomba msifanye hivyo ima. Haya.
Twende. Haya, tunaendelea. Ni uzembe wa wazazi tu, yani huo ni uzembe. Ushaambiwa ya kwamba mada zinaanza saa ngapi, ushajua hilo. Sasa mpaka muda huu bado hujafika, wewe nia yako nini? Baba, sawa mama, tunaendelea eh. Huseni Amiri Lugeni. Huseni Amiri Ligeni. Ajiandae vizuri Ujana Muhammad Chongo. Twende kazi Huseni. Huseni ndio Huseni wewe. Unaye Huseni eh? Twende kazi Huseni.
Peace be upon you. Fine. In the name of Allah, we begin by thanking Almighty Allah for the gift of life today and for granting us the opportunity here today for this special Islamic event. My name is Hussein Amir, I study Madina Islami. I'm coming as follows. Ama mada leo, ama mada yangu ya leo, mada hadithi, somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake na amani. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sibabu almuslim fusuku, kumtukana Muislamu mwenzako inapelekea jambo la uovu. Wakitaluhu kufurun, na kumpiga Muislamu mwenzako inapelekea jambo la ukafiri. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, hii ndani kabisa. Hii ndani kwa mamba kabisa. Haya, mbona tuwaoni na nyinyi karibu hapa? Wazazi wa mamba, Huseni kasoma, muone na nyinyi hamtoki mundani. Hii ndani kabisa.
Haya, kama wataka picha sogea kule pembeni kule. Kama kuna picha, lakini kama hakuna picha basi kaa hapo. Huyo ni Hussein huyo. Sasa kabla ya kuanza kuendelea hapa tunao channel ya waja wema waliobakia. Channel ya waja wema waliobakia tunao hapa. Na wao baada ya shughuli hii kuisha, tukiandika YouTube waja wema waliobakia, shughuli yote inapofanyika hapa utakwenda kuiona huko.
Yaani kwenye simu yako kienda YouTube hapo kaandika waja wema waliobakia, waja wema waliobakia, utaikuta shughuli mwanzo mwisho. Tunao hapa. Kwa hivyo nao wamekuja kutuunga mkono, wamekuja kututangazia shughuli yetu hii inshallah.
Alichomaanisha umemwelewa? Wazazi, ukiingia YouTube unaiona hii shughuli, yaani iko live, yaani inarekodiwa hapo mwanzo mwisho. Ndio maana wanapewa maiki mbili kama hivi, umeona? Kwa hiyo ukiandika waja wema waliobakia YouTube kule unaiona mtoto wako jinsi alivyosoma.
Waliobakia.
Tumejiandaa sasa hivi, tuko vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mko vizuri kweli. Haya, inshallah baada ya Hussein Amir, Rujaina ina nani? Muhammad Jongo. Rujaina Muhammad Jongo, nafasi yako sasa, nafasi ya kwako, njoo mimbari hapa na wewe uweze kusoma kile ulichofundishwa. Rujaina, aina Rujaina hajafika bado eh? Haya, kama Rujaina hajafika tunamuita Amini Nchimbi. Amini Nchimbi. Amini Nchimbi. Sio Emmanuel Nchimbi, huyu ni Amini Nchimbi. Karibu Amini Nchimbi.
Peace be upon you. I'm fine. In the name of Allah, we be by thank Almighty Allah for the gift of five good days and for giving us opportunity to gather here today. For this is precious Islamic Eid. This is I thank God beloved God in the guidance for the endless support in the guidance. My name is Amin Kimbali Zaman. I study at Madina Islam. Mama Solo, Mama Madakiya, Mama Madangwalo, Soma Hadithi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, za Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Soma, fungeni, tasiri, mtaka kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeyote mwenye maradhi anayeumwa atafuta dawa mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, hajapata tiba nyepesi kabisa ni hiyo hapo aliyoielekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sumu tasifu, funga afya njema utaipata, maradhi yako yatatibika. Wewe funga tu, ukifunga utaona afya yako itakavyoimarika. Huyo ni Daktari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyo alikuwa ni Amini Nchimbi akituletea tiba ya wale wote wanaoumwa na maradhi. Tuwatunze vizuri vijana wetu, lakini vile vile tumpe moyo mwalimu kwa kurudisha bahasha ambazo mlipewa na mlikubaliana ninyi wenyewe. Kumtunza mtoto, mtoto akafarijika, lakini kumtunza mwalimu, mwalimu naye akapata nguvu. Kumbe wazazi wananiunga mkono. Kazi ya kuwafundisha watoto darasani ni kazi ngumu, ni kazi ngumu mno. Na hii ili uamini hilo, siku hebu mtembelee darasani alafu uone namna anavyotaabika. Akiambiwa mwanafunzi alifu, yeye amejua ameambiwa B. Bwana alifu, yeye anajua kaambiwa B, mpaka aje alingane kwamba hii ni alifu na hii ni B. Ni kazi kubwa. Kwa hivyo tumuunge mkono kwa yale ambayo tuliyokubaliana inshallah. Sheila Shabani Ligeni. Sheila Shabani Ligeni ajiandae Umar Hamisi. Sheila Shabani.
Peace be upon you. Answer. In the name of Allah, we be by thank you, Almighty Allah, for the gift of life good days and for gratitude I the
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheila, naye ametuletea dua ya kuamka asubuhi. Nenda Katundo kule kuna biskuti, pita bado. Akituletea dua ya kuamka asubuhi. Ukiamka asubuhi usikimbilie kazi zako tu. Ukiona umeamka alafu ukijitikisa unatikisika, manake mzima wewe. Cha kwanza kuweza kufanya ni kumshukuru Mungu. Alhamdulillah ladhi ahyana baada ma amatana wa ilaihi nushur. Kwa sababu kuna wengi walilala na hawajaamka. Wewe kuamka si kwa ajili una labda una umuhimu sana katika dunia. Umeamka tu kwa taufiki ya Mungu, na wewe lazima ukiamka kama mshukuru Mungu, mwambie Mungu ninakushukuru kwa kuniamsha salama. Baada ya hapo ndio mambo mengine yaendelee. Huyo ni Sheila, Sheila huyo. Ajiandae Lulu, Lulu Ali ajiandae. Omar Khamis, zamu yako. Lulu jiandae. Shika hiyo.
Peace be upon you. I'm fine. In the name of Allah, we be by thank you, Almighty Allah, for the gift of life, good health, and for getting the opportunity together here today. This is special Islamic event. My name is Omar Hamisi. I study at Madina Islamic. I come the following. Amma mada tuliao, amma mada yangu ya leo, somo la hadisi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. La tashrabu al-khamra, usinywe pombe. Faina, hakika hiyo pombe, miftahu kulli shari, ndiyo ufunguo wa kila shari. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo pombe, sababu pombe ndio ufunguo wa maasi yote, makosa yote anayoyafanya kitu mwanadamu, ufunguo ni kinywaji kinachoitwa pombe. Ukinywa pombe umefungua milango ya maasi yote. Hapo madhambi ya kutukana utatukana, madhambi sijui ya nini, yaani kila aina ya dhambi utafanya. Kuepukana na hayo, Mtume akaona niwakataze mapema, la tashrabu al-khamra, usinywe pombe. Huyo ni Bwana Omari huyo. Sasa baada ya Bwana Omari aje Lulu Ali. Lulu Ali, kaingia mudiru bwana. Lulu Ali, Lulu Ali aje ajiandae Athumani Hamisi. Lulu, zamu yako hiyo Lulu.
Peace be upon you. I'm fine. In the name of Allah, we begin by thank you, Almighty Allah, for the gift of life, good health, and for granting us the opportunity to gather here today for this special Islamic event. We sincerely thank our beloved parents and guide us for their endless love, support, and guide us in our lives. Amma, my name is Luluan. I study at Madina Islamic. I'm coming as follows. Amma mada tuliyao, ama mada yangu ya leo, mada tauhidi, somo la tauhidi. Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu Mola wangu, wa Sayyidina Muhammadin Nabii, na Bwana wetu Muhammad mtume wangu, wal Qur'anul Karimul kitabi, na Qur'ani tukufu ndicho kitabu changu.
Wal Islamu dini, na Uislamu ndiyo dini yangu. Wa adha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Binti Lulu Ali, nenda pale katuzwe. Baada ya matuzo hayo utasogea kule kwenye picha. Basi baada ya hapo tutamuita mwingine hapa. Kabla ya kumuita mwingine, na huku tunasubiria utaratibu wa picha ukamilike, lakini bahati tunakumbusha bahasha hizo. Bahasha zenu hizo ndio zimemsababisha mwalimu Suleiman Mbarani ana mawani ile imetoka Uturuki jana, kaagizia jana Uturuki kule mawani hiyo. Kwa hivyo Sheikh Hafidh hapa sijamuona na kanzu, kwa hivyo na zile pesa mlizowapatia hazijamtosha nini? Sasa bahasha hizo ziongezeke kasi. Kama uliweka shilingi 100,000, ongeza 50 iwe 150,000. Sitarajii kwamba umeweka shilingi bukubuku au 10,000 10,000, sitarajii hayo. Kwa kazi hiyo inayofanyika kwa ung'enge huu unaosoma hapa. Sitarajii kwamba wazazi mtaweka shilingi 10,000 10,000 humo. Na kama kuna mtu kaweka 10,000 10,000, abadilishe mawazo mapema, yani achomoe hiyo aweke nyingine humo. Imesababisha Mwalimu Sulemani kavaa mawani kutoka Uturuki. Si kazi, ni kazi yenu nyinyi wazazi, sio nyingine. Kwa hivyo mimi nawapa hongera, lakini vile vile endeleeni kuwashika walimu hawa ili muweze kunufaika nao kupitia watoto wenu hawa inshallah.
MC, nataka nikuulize swali.
Uliza swali hili ndio kadhi wa Tanzania bara. Kwa hiyo uliza swali lolote.
Umesema hapa tunarekodiwa. Kuanzia saa ngapi tunaiona hivi sasa ama kuendelea?
Sasa hivi usiandike kwanza, hatuko live. Sasa hivi usiandike kwanza. Subiri shughuli iishe, alafu sasa ndio itapikwa huko YouTube.
Shughuli ikiisha ndo tunaiona.
Yaani ikiisha tu. Wewe ukifungua Facebook, YouTube, sijui Instagram, andika tu waja wema waliobakia. Shughuli utaiona kama mwanao amesoma hapo, ulikuwa upo, utamuona. Sababu mwanzo huko inarekodiwa hapa. Kwa hivyo shughuli ikiisha tu, basi moja kwa moja wewe kaandika hivyo, utakwenda kushuhudia moja kwa moja. Tungerusha moja kwa moja, lakini mzigo wenu mliotoa haukutosheleza.
Naam.
Tungerusha moja kwa moja, lakini mzigo mliotoa haukutosheleza. Mwakani leteni mzigo mkubwa, iruke moja kwa moja.
Wazazi wa Madina, takbir! Ndogo ya wazazi wa Madina, takbir! Tumeweza tujaweza? Nataka nisikie sauti. Tumeweza tujaweza? Ndogo hiyo, tumeweza tujaweza? Mlizania tuna dipu eh? Wale wasiotoa mnawaona muone.
Hapo nadhani mtachelewa tu.
Watoto hawasomi. Sasa tuendelee moto huu. Tumeweza tujaweza? Kwani kinyonge, changamka, endeleeni. Mmeweza mjaweza? Tutaendelea kila mwaka inshallah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. MC, twende kazi. Tupo pamoja hapa, tupo live yani. Hatuna Madina mabamba sisi. Madina hatuna mabamba. Hivyo hivyo mdogo mdogo mwendo wetu wa kobe, Mungu katujalia tumeweza. Na vichele vyetu vile kilo moja moja vinafanya kazi, vinatoa moshi huko uani.
Mwakani mchinje ngamia hapa, sio mnunue kichwa cha mbuzi. Mwakani mchinje ngamia hapa. Haya, Athmani Khamis, njoo mimbari yako, jiandae Latifa Yusufu. Latifa Yusuf, jiandae. Athmani Khamisi, panda mimbari yako, lete vyombo ulivyofundishwa.
Peace be upon you. I'm fine. In the name of Allah, we begin by thanking Almighty Allah for the gift of life, good health, and for granting us the opportunity to gather here today for this special Islamic event. My name is Athmani Abdallah. I study at Madina Islami. I'm coming as for Amma madati liyau, ama mada yangu ya leo, madatu hadisi, somo hadisi, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za zimwongezee juu yake na amani. Man adhnaba, mwenye kutenda madhambi, wa huwa yadhaku, huku anacheka, bihinara, atenda motoni, wa huwa yabku,
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Athumani Hamisi, nenda kule katuzwe bwana. Kumaliza kutuzwa hapo, nenda kule kapige picha. Umetukumbusha maneno mazito kabisa. Yoyote yule anamwasi Mungu, hakika anachekacheka tu. Anamwasi Mungu anachekacheka tu. Mungu anasema, yaani unamuudhi Mungu unacheka. Utaingia motoni huku ukiwa unalia. Vice versa, yaani hiyo ni juu chini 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 juu. Ulifanya madhambi unacheka, haimaanishi kwa Hamidu njoo mimbari jiandae. Nani huyo? Ashrafu ajiandae Ashrafu Khamis.
Peace be upon you. I'm fine. In the name of Allah, we begin by thanking Almighty Allah for the gift of life today and for granting us the opportunity to gather here today for this special Islamic event. We sincerely thank our beloved parents and the guardians for their endless love support and the guardians. My name is Latifa Yusuf. My name is Latifa Yusuf. I study at Madina Islamic. I'm coming and following. I'm a mother to Leo. I'm a mother Leo. God is good. Mungu ni mzuri. I like God is anapenda mambo mazuri. Adha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Latifa Yusufu akituelezea sifa za Mungu. Mungu ni mzuri. Yaani wewe ukijiona mzuri kweli kweli, hata Mungu mwenyewe anajisikia mwenyewe. Mungu ni mzuri na anapenda mambo mazuri. Wildani Rashid Ashraf, twende kazi hapo.
Peace be upon you. I'm fine. In the name of Allah, we be by thank Almighty Allah for the gift of life we have and for getting us the opportunity together here today. For this special Islamic event, we sincerely thank our beloved parents and the guardian for their endless support and the guardian in our life. My name is Ashraf Hamisi, I study at Madina Islamic. I'm coming as follows. Ama madatu yao, ama mada yangu ya leo, mada tu tauhidi, somo tauhidi, umuhimu wa taala, nampenda Mwenyezi Mungu mtukufu, ila nao kwa sababu huyo Mwenyezi Mungu harakani ameniumba mimi, wa khalaqa ummi, amemuumba mama yangu, wa abi, na baba yangu, wa jamii nasi, na watu wote. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Ashraf Khamisi, yeye naye ametuletea na mada ya tauhidi, wahidullah, qul huwa Allah. Lakini yeye ametiririka na kusema yeye anampenda Mungu. Anampenda Mungu kwa sababu yeye Mungu ndiye aliyemuumba. Wildan Rashid jiandae Nefat Muhidini.
Peace be upon you. I'm fine. In the name of Allah, we begin by thanking Almighty Allah for the gift of life over the earth and for granting us the opportunity to gather here today for this special Islamic event. My name is Wildan Rashidi, I study at Madina Islamic. I'm coming as follows. Ama madati yao, ama mada yangu ya leo, madatul hadithi, somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Katula isnani, watu wa aina mbili, la yanzurullahu ilaihima, Ataangalia Mwenyezi Mungu wawili hao kwa jicho la huruma yaumal kiyama, siku ya Kiyama. Kati rahime, mwenye kukata udogo wa jalusuhu, na jirani mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mtani mpango wa kuweza kumwangalia kwa jicho la huruma jirani anayeitwa jirani mbaya, jirani muovu. Jirani yeye kazi yake ni kumuudhi jirani mwenzake. Anunua samaki, shombo ya samaki katupa, kamwaga kwenye, yani katupa kwenye kionja cha mwenzake. Kaosha sufuria zake ukoko, anamwaga kwa jirani yake, anatupa tu kwa jirani yake kule. Yaani kazi ya jirani huyo, kazi yake ni kumuudhi jirani mwenzake tu, ni kumuudhi tu. Na inawezekana kanunua labda sabufa lake, kwa kuwa na jirani hata redio hana, sabufa analifungua ile sauti ya mwisho kabisa, lengo kumkera tu jirani mwenzake. Jirani wa aina hii siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hana mpango wa kumwangalia kwa jicho la huruma. Na ukikosa kuangaliwa na Mungu kwa jicho la huruma, tukumbusha aje Naifat Muhidini Maege, ajiandae Nasri Amiri. Naifat hayupo, eh? Hajafika Naifat eh? Asante. Nasri.
Peace be upon you. I'm fine. In the name of Allah, we give a thank you Almighty Allah for the gift of life today and for God has the opportunity to gather today for this very Islamic event. We seek the behavior to parents and God of the support and God of Israel. My name is Amiri. Habari Madina Islam, Hana Mfurei, Hama Madati yao, Hama mada yangu ya leo, madada yangu ya hadisi, soma hadisi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu iwe juu yake na amani. Ahibba linnasi, wapendelee watu wako, ma tuhibbu linafsika, tena sikupendee katika nafsi yako. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasri Sabili Muharram Mbonde, Mzee Mbonde, zamu yako hiyo.
Peace be upon you. I'm fine. In the name of Allah. In the name of Allah, we do thy thank you, Almighty Allah, for the gift of life given and for God us the opportunity to gather here today for this special Islamic event. My name is Sabele Muharame, a standard Madina Islamic. I'm come as follow. Amma madatu yaum, amma mada yangu ya leo. Mtu mmoja alipopata kusema the success never come how you want, but is the success how you trouble. Maneno tafsiri haya, ndugu zangu Waislamu, mafanikio hayawezi kuja mnapotaka nyie, mafanikio yatakuja mnapopambana. Huu msemo nimemsikia Imamu Suleimani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayo maneno Duniani alipataka kusema mtu mmoja anaitwa Suleimani kwamba mafanikio yanakuja kwa kupambana. Hakusema mtu mwingine yeyote, ni na huyo Suleimani, huyo sio Suleimani nani? Suleimani mwalimu huyo, mzee Mbarami huyo ndio alipataka kusema maneno hayo, na kijana kayanukuu kayaleta hapa. Lakini Imamu Askandaria naye ana maneno yanayolingana sambamba kabisa na maneno ya mwalimu Suleimani. Yeye huyu imamu alisema anasema urudul imdadi bihasbi istidadi, urudul imdadi bihasbi alistidadi. Ile nguvu ya mtu unapomwona kwamba akapata mafanikio au anafanya jambo zuri, ana nguvu ya kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, hiyo nguvu unayoiona ya kutenda hayo mazuri inatokana na staili aliyojiandaa. Umejiandaaje? Bwelele bwelele, hayaji bure bure, mafanikio hayaji dezo dezo. Mafanikio yanakuja mafanikio kwa kujipinda. Naona kamtunza manoti, yeye tunza hela, kamtunza manoti kijana. Na kwa hakika tunazo dakika 2 ili twende tukaswali. Huyu ni wa mwisho eh? Sawa kabisa. Saa 6 na dakika 53 sasa hivi. Tunataka saa 6 na dakika 55 tukaiswali adhuhuri sote. Tukaiswali adhuhuri isipokuwa kwa wale ambao walikuwa na udhuru basi. Na udhuru wenyewe ni udhuru wa kisheria. Sio udhuru wangu yangu haina udhuru, hiyo sio udhuru. Baada ya dhuhuri watabakia watoto kama 17 hivi. Tukirudi hapa ni mwendo wa kasi. Makusudio yetu saa 9 hapa isitukute. Saa 9 kila mmoja aende na ishtighali zake. Sisi wengine tunao mambo mengi kweli kweli, tumeacha, tumeamua tuwaunge mkono wazazi nyie, tumeamua tuwaunge mkono Mwalimu Suleimani na Mwalimu Hafidh katika jambo lao hili ambalo ni jambo la kuweza kupongezwa, ni jambo ambalo la kuweza kuwapa nguvu wanafunzi. Kwa hivyo Khadija Yusuf, njoo tufungie hatua hii ya mwanzo ili tukaitekeleze swalati dhuhuri. Khadija nani huyu? Huyu ni Khadija Yusufu Hamidu. Wewe njoo huku. Wewe una nafasi ya kwenda kumalizia dumburu la kwanza hili. Njoo huku. Mbona umechoka Khadija, mke wakati Khadija ni mke wa mtu, mbona umechoka hivyo? Khadija naweza soma. Basi utakuwa umeandikwa mara mbili. Sijajua kama amekuja, lakini kasasoma mamake kaja hajaja tukasoma hivyo.
In the name of Allah, leading by sake Almighty Allah, for the gift of life, good health, and for blood as the coming together here today. For this special event, we seek our sake our beloved Father, and God from the angel of support, and God and Ali. My name is Yumna Miraji. I study Medina Islami. I'm coming from education is key of life. Education is key of life. Hadha wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Yumna Miraji. Tekeleza salati dhuhuri. Baada ya salati dhuhuri mubasharatan tunarudi kwa haraka. Tena dhuhuri haizidi dakika 10. Tutakuwa tushamaliza na tutarudi hapa. Tukirudi moja kwa moja tutaendelea. Kwa hiyo kama mzazi utaondoka, lakini hakikishe saa 7 na dakika 15 utafika hapa. Kama hujafika, mtoto kasoma hapa huko, nafasi nayo itakuwa imepita.
Utanzi kuwasomea, namshukuru Ilahi Mola wangu Subhana, bila yeye wallahi mimi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada ya mambo yanayoharibu ibada ya sala. Hassan Omari Kihio, jiandae Ilhamu Omari Kigumi. Hasani Omar Kihio, jiandae Ilham Omari Kigumi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alqadim alawwal alakhir albaqi bila tahawul. Thumma salatu wassalam sarmada ala nabii khaira munqadi ahaba wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dini haqi ghaira mu'tadi. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awalan kabla kulli shay, kwanza kabisa kila kitu, uridu an uarifa nafsi, napenda kujitambulisha kwenu. Ana talibu min madrasatil Madina Islamia, mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa Almadrasatil Islamia. Ismi, jina langu Hassan Omar. Wakafu alaikum, nimesimama hapa mbele yenu udhakirakum haula, kwa ajili ya kuwasomea madatul hadithi, somo la hadithi. Liljari huququn kathira, jirani ana haki nyingi. Wa min haqi ljari, na ni katika haki za jirani, tusalimu alaihi idha laqita, kumsalimia pindi unapokutana naye. Watujiza dawaduhu idha marida, na kujibu wito wake atakapokuumwa. La takatau ziaratahu kula yaum, usiache kumtembelea kila siku. Watuuduhu idha marida, na kumuuguza atakapoumwa. Wa alla tuudhihi, na wala usimuudhi jirani yako, bikalami mutlaq, kwa maneno yoyote, walau bilihi taam, na wala kwa harufu ya chakula. Lianna nabia sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, man kana yuminu lillahi wal yaumil akhir, kwa yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho ya Kiyama, falyukrim jarahu, amkirimu jirani yake. Hivyo ndugu watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu atukumbusha kuwakirimu jirani zetu. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wal afwa minkum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenye imani ya kweli ya kumwamini Mungu na mtume, basi amkirimu jirani yake. Ilham Omari Kigumi, watu wa mashairi mjiandae. Ilham Omar Kigumi, watu wa mashairi mjiandae.
Peace be upon you. I'm fine. In the name of Allah, we begin by thanking Almighty Allah for the gift of life today and for granting us the opportunity to gather here today for this special Islamic event. We sincerely thank to our beloved parents and guardians for their endless love, support and guidance in our life. My name is Ilham Omar. I study at Madina Islamic. I'm coming as following. Amma mada ama mada yangu ya leo, ikhtiari sawibi, nataka kuelezea namna ya kumchagua rafiki. An Nabii Musa radhiallahu anhu, kutoka kwa Nabii Musa, Mwenyezi Mungu amwie Ya leo inahusu usafi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Al-Islamu nadhifu, Uislamu ni dini ya usafi. Fatanadhafu, basi kuweni wasafi. Fainao, hakika ya mtu mchafu, la yadkhulul janna, haingii peponi, illa nadhifu, isipokuwa mtu msafi. Ndugu watukufu wa Islam, tuwe wasafi wa mavazi na tuwe wasafi wa nyoyo. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alayhi. وبعد فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله الثانية. ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي انتمى الارتقاء العليا. ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية.
صلى الله عليه
أن عاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحماه حماه.
الصلاة والسلام عليه.
كلاب واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية.
الله عليه.
وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه.
الصلاة والسلام عليه.
ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية.
كنانة إلياس صلى الله عليه.
في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه.
الصلاة والسلام عليه.
ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت طرائزه بنان السنة الثانية.
أدنى
ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية. إلى ذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى ومنتهى. اللهم صل وسلم وبارك فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدنيا.
صلى الله عليه.
وكيف لا سيد الأكرم متوم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى.
صلى الله عليه وسلم. صلاة والسلام عليه.
نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجوم الجوزاء.
صلى الله عليه.
بسدد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء. اللهم وسلم وأكرم به من
الصلاة والسلام عليه.
طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية صلى الله عليه. أوردنا الزين العراقي وارده في مورد الهني ورواه. اللهم صل وسلم حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه، تركوا السفاح فلم يشبعهم مال من آدم وإلى أبيه وأمه.
عليه محمد اسمه وأمي
ترى نور النبوة في أسارير غررهم البهية.
صلى الله عليه
أدربت في جبين جده عبد المطلب من شيعة الله عطر اللهم
مقتضى عطل اللهم قبل الخليل بعلف الشديد من صلاة وتسليم. اللهم
Asalie mtume wa kula vitu vya Almadina. Sasa tunataka tupate kasida tamu hapa sasa hizi tuchangamshe utumbo. Na ile kilo yetu moja inafanya kazi kule, inafuka moshi sasa hizi. Ndio mnaona ule moshi kule kwenye mbilimbi. Na sasa hivi tukiona kwenye mchele kuna mbilimbi pembeni usishangae. Ndio mambo ya Madina. Asalie mtume.
ثم عاد في ليلته فصدقت الصديق بنصره. ثم عاد في ليلته فصدقت الصديق بنصره.
وكل ذي عقل وروية. ثم عاد في ليلته فصدقت الصديق بنصره وكل ذي عقل وروية. وفرض عليه وعلى أمته 50 صلاة ثم انهدلتها بفتن.
Walete mlohudhuria msije kupotezea.
Allah usia
Nyote mliohudhuria msije kupoteza. وإذ اختصت العوالم من الشرور كأصح وإذ اختصت العوالم من الشرور كأصح مكيال. وإذ اختصت العوالم من الشرور كأصح مكيال.
Ibada tusiusomi tufaulu. ولقد آتينا داود وسليمان علما. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي، وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. على كثير من عباده المؤمنين.
Wazazi tusimame juu, wazazi tusimame juu, wazazi tusimame wote.
Uwepo mzazi faini kwanza, alafu ndo anarudia. Kuchunga muda, twende malizie haraka haraka.
Kama wazazi, kuna kitu kimoja.
أحييكم بتحية الإسلام والإيمان na nampenda baba yangu liannaha, kwa sababu huo baba yangu yuhibbuni, ananipenda mimi, wayashtaghilu min ajli, na anashughulika kwa ajili yangu mimi, wayashtari li kulla ma yalzamuni, na ananinunulia mimi kila kinachonilazimu mimi, wa utiuhuma, na nawatii wao wawili, kama amarani rabbi, kama alivyoniamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hawa wazazi wawili katika daraja la pili. Daraja la kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Daraja la pili ndio hawa wazazi wawili. Pale apatapo kusema katika Qur'ani tukufu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa qadha rabbuka, ameshahukumu Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu. Wa qadha rabbuka, na ameshahukumu Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, msimwabudu mtu mwingine yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Imma yablughanna indaka al-kibara, endapo atafikia kwako wewe hawa wazazi wawili, endapo atafikia kwako wewe hali ya utu uzima, ahaduhuma, mmoja wawili hao, au kilahuma, au wote wawili hao, fala taqul lahuma, basi usiwaambie hao wazazi wawili, uffin, nimechoka, wala tanharhuma, na wala usiwakemee kwa ukali hao wazazi wawili. Faqul lahuma, na useme kuambia hao wazazi wawili, qaulan karima, kauli ya upole. Jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man ahaqqa an-nas, man ahaqqa an-nas, man ahaqqa an-nas, man ahaqqa an-nas, man ahaqqa an-nas yuhibbu sahabati, ni nani mwenye kustahiki kwa watu katika kumfanya rafiki mama yako? Qala, akasema yule mtu, thumma man, kisha nani? Qala, akasema Mtume, ummuka, mama yako. Qala, akasema tena yule mtu, thumma man, kisha nani? Qala, akasema Mtume, abuka, baba yako. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni ya muttafaqun alayhi. Na ninamalizia hadithi ya mwisho, watu ambao wanawafanya jeuri wazazi wao wawili. Wa anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, raghima anfun thumma raghima anfun, ameangukia pua kisha ameangukia pua. Wale watu ambao wanawafanya jeuri, namaanisha wale watu ambao wanawafanya jeuri wazazi wao wawili. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi lam yakal haliman qadira wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladhi arsalahu ila nnasi bashiran wa nadhira wa ala ali Muhammadi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd.
Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi. Ndugu watukufu wa Islam, mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Madrasatul Madinatul Islamia. Ismi Faraji, jina langu Faraji Alidi, nimesimama hapa mbele yenu. Mtu mmoja alipata kusema katika moja ya shairi lake kuhusiana na imani, laisa al-imani bitahali, haikuwa imani ya mtu kujipamba kwake kimavazi au kimali au na kujiona mzuri, walakina al-iman, lakini imani ya kweli ya mtu wakaa bilqalbi, inapatikana katika moyo wa mtu, watasdiqul amali, na ukweli ya matendo mbele ya Mwenyezi Mungu, na hiyo ni imani ya kweli. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Imani sio kwa kutamani tu. Faisal Salum.
الإسلام الإيمان ومن الرحمن تحية مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحده وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين حق خير مبتدئ. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awalan, kabla kulli shay'in, kwanza kabisa kabla ya kila kitu, uhibbu an arifa nafsi, napenda kujitambulisha kwenu. Ana talibatun min madrasati almadinati almunawwarati alislamia, mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa almadrasati almadinati almunawwarati alislamia. Ismi, jina langu Rumaisa bintu Ramadhan. Wakaftu ladaikum liudhakirakum haula, nimesimama kwenu ili kuwakumbushia akhadha min mali zawjiha bilmaruf, mada inayohusu mwanamke aliyeolewa kuchukua mali kutoka kwa mumewe kwa wema. Ana Aisha radhiallahu anha, katika hila Bi Aisha Mwenyezi Mungu amwie radhi, inna Hindu banati Utba, hakika kwa kutokea kwa Bi Hindu banati Utba. Faqala, akimlalamikia Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna Aba Sufyan, hakika ya mume wangu Aba Sufyan, rajulun shahihu, ni mwanamke mwanaume aliyekuwa mbakhili, walaisa yuti ma yakfika wa walada, hakuwa mwenye kulipa mimi pesa ya matumizi kuwahudumia watoto wake na ndugu zake, illa ma akhadat, isipokuwa Bi Hindu akajiongeza akawa anachukua pesa kutoka kwa mumewe Aba Sufyan, wa huwa la ya'lam, aliyekuwa Aba Sufyan atambui. Faqala, akasema Mtume kumwambia Bi Hindu, khudhi ma yakfika wa waladi, chukua kile ambacho kinachokutosheleza wewe na watoto wako, bilmaarufi, kwa wema. Utakuta wanawake wengine wa Kiislamu wanawaibia waume zao pesa hali ya kuwa mume hajui, kwa kukatisha sare na kutunzana. Kufanya hivyo si Mwenyezi Mungu si amekataza, kama alivyosema katika aya ifuatayo kumwambia mtume wake awaeleze wanawake katika mji wa Maka ambao walikuwa hawaheshimu waume zao. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume, idha jaaka almu'minat, pindi watakapokujia wanawake, ila an yushrik billahi shay'an, wanakuahidi wewe ya kwamba hawatamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wala yasrikna, wala hawatoiba, wala yaznina, wala hawatozini, wala yaktulna auladahunna, wala hawatawaua watoto wao, wala yatina bibuhtani yaftarinahu, wala hawatoleta uzushi ule ambao watakaoleta, baina aidihinna, kati ya mikono yao, arjulihinna, au miguu yao, wala yasinaka bilmaruf, wala hawatakuasi wewe katika wema. Fabayyin lahunna wastaghfir lahunna, fungamana nao mkataba na watakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Wapo watakaosikiliza maneno yangu haya na kuyatendea kazi. Namuomba Mwenyezi Mungu azidumishe ndoa zenu na ziendelee kwa waliosikiliza maneno haya. Hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحييكم بتحية الإسلام والإيمان ومن الرحمن تحية مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحمدك يا مصرف القلوب على مزيد نعمتك ومترادف جودك وكرمك، خمرتنا بإحسانك الذي مصدره مجرد فضلك، وشملتنا بمضاعف نعمك وقولك، فسبحانك تعالى صفاتك عن الشبيه والمثال، وتنزهت أفعالك عن النقص والإعلال، لا راد لماضي أمرك ولا وصول لقدرك حق قدرك. ثم الصلاة والسلام على نبيك إنسان عين الوجود المشتق من ساطع نوره كل موجود، محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، الذي سهل بصحيح عزمه جيش الجهالة ومزق بسالم حزمه شمر الضلالة. أما بعد ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awalan qabla kulli shay'in, kwanza kabisa kabla ya kila kitu, uhibu an uarifa nafsi, napenda kujitambulisha kwenu. Ana talibatun min madrasati almadinati almunawwarati alislamia, mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa madrasati almadinati alislamia. Ismi, jina langu Asnati binti Amir, nimesimama hapa mbele yenu liudhakilakum haula qiyamatu wa dunya qalilun, nataka kuelezea kuhusiana na kiyama na dunia kwa ufupi. Waliulizana makafiri katika aya 41 katika Suratul Nazaa, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, anaulizana makafiri kuhusiana na kiyama lini kitakuja, na Mwenyezi Mungu akawajibu katika Suratul Waqaa, idha waqa'atul waqaa, pindi ardhi itapotetemeshwa kwa mtetemeko wake, laisa liwaqa'atiha kadhiba, halitakuwa tukio la masihara, hafidhatu rafia, liwafedheshayo wabaya liwanyanyuayo wema, idha rujatil ardhu raja, na pindi ardhi itakapotetemeka kwa mtetemeko wake, wakanat habaan mubassam, litakuwa tukio la kustahajabisha. Na akaeleza tena katika Suratul Zilzala, idha zulzilatil ardhu zilzalaha, pindi ardhi itakapotikisika kwa mtetemeko wake mkali. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ardhi itakapotetemeka kwa mtetemeko wake. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ardhi itatoa habari yake. An Umar radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Umar, Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, bainama nahnu julusi inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, muda ambao walikaa kwa Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Dhata yaumin, ilipatapo siku moja, itala alaina rajulun, ghafla alitujia sisi mtu mmoja, shadidu bayadhi thiyabi, mavazi yake ni meupe mno, wa shadidu sawadi shari, na nywele zake ni nyeusi mno. Hata jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mpaka akakaa kwa Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Fasnada rukbataihi ala rukbataihi, na akaweka mapaja yake katika mapaja ya Mtume. Wa wadaa kafaihi ala fakhadhaihi, na akaweka mikono yake juu ya mapaja ya Mtume. Faqala, na akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil Islam, nikhabarishe mimi kuhusiana na Islam. Faqala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, basi mjumbe Mwenyezi Mungu akamjibu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, Alislam, Uislam, an tashhadu an la ilaha illa Allah, huko ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Na kushahadia kwamba wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na kwa hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa iqamu salat, na kusimamisha swala, wa itau zakat, na kutoa zaka, wa tasuma Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa tuhijjul baiti lilmustati', na kuhiji nyumba tukufu kwa mwenye uwezo. Akala, akasema tena yule mtu, sadakta, umesema kweli. Qala faajibna lah, basi tukaona ajabu sisi. Yasaluhu wa yusaddiquhu, anauliza na anasadikisha. Qala, akauliza tena yule mtu, fa akhbirni anil iman, nakabarishe mimi kuhusiana na iman. Qala, basi mjumbe wa Mwenyezi Mungu akamjibu, an yu'mina billah, huko ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu. An yu'mina billah, huko ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, wa tu'mina biqadarihi, na kuamini kadari zake, khairihi wa sharrihi, za shari na za kheri. Qala, akauliza tena yule mtu, fa akhbirni anil ihsan, nihabarishe mimi kuhusiana na ihsan. Qala, basi mjumbe wa Mwenyezi Mungu akamjibu, anta abudu Allah, huko ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona, fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe huoni, fa innahu yaraka, basi hakika Mwenyezi Mungu anakuona. Qala, akauliza tena yule mtu, fa akhbirni ani saa, basi nihabarishe mimi kuhusiana na kiyama. Qala, akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mal mas'ulu anha, akuwa mwenye kuulizwa, bi'alamu minas saili, ndio mwenye kujua kuliko anayemuuliza. Qala, akasema tena yule mtu, fa akhbirni an amaratiha, nihabarishe mimi kuhusiana na dalili za kiyama. Qala, basi mjumbe wa Mwenyezi Mungu akamjibu, antilida amatu rabataha, mfanyakazi kutembea na bosi wake. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa sasa hali tuliyokuwa nayo, mnawaona wafanyakazi wanatembea na mabosi zao. Qala, basi akasema tena mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aluratan, utaona enda uchi, watara alhufata, waenda peku, alalia, maskini, ya ashai, wachunga mbuzi, watafawaluna fil bunyani, na utaona wanarefusha majengo. Qala, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu, thumma qala, kisha akasema, ya Umar, ewe Umar, atadri man saili, je, unamjua mwenye kuuliza? Qultu, nikasema, Allahu wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio mwenye kumjua. Thumma qala, kisha akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fa innahu Jibrilu, basi hakika yake ni Jibrilu, atakum dinakum yuallimukum, amekujieni nyinyi kukufundisheni dini yenu. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Na akasema tena katika aya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, basi mwenye kufanya amali mfano wa punje ataiona kheri yake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na mwenye kufanya amali mfano wa punje ataiona shari yake. Na Mwenyezi Mungu akaeleza tena katika Suratul Kahfi, almalu walbanun, mali na watoto, zinatul hayati dunya, ni mapambo ya uhai wa dunia. Walbaqiyatu salihat, na itakayobakia ni amali njema. Inda rabbika thawaban, na amali ya bora hiyo utaenda kuiona siku ambayo wa yauma nusayiru ljibala, siku hiyo itatembezwa milima. Watara al-ardha barizatan, na utaiona ardhi ikiwa tupu. Wahsharnahum, na watafufuliwa hao. Falam nughadir minhum ahada, na hakuna mmoja yoyote atakayosahaulika. Wauridu ala rabbika safan, na mtarudi mbele ya Mola wenu safu, au mtasimamishwa mbele ya Mola wenu safu. Laqad jitumuna kama awwala marakum, kama nilivyowaumba mimi mara ya kwanza. Bal zaamtum, bali mlidhani nyinyi, allan naj'ala lakum maw'ida, sitaweza kutimiza ahadi zenu. Wa wadaa alkitab, na mtapewa vitabu vyenu. Watara almujrimina mushfiqina, basi utawaona waovu wanaogopa, mimma fihi, yaliyomo katika vitabu vyao. Wayalatana, na wataulizana, la yura alaihi, yaliyomo katika vitabu vyao.
La yughadiru saghiratan wala kabiratan, alikuacha dogo wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa yote yameorodheshwa humo. Wawajadu ma amilu hadhiran, na mtaletewa yale yote mliyofanya waziwazi. Wala yudhlimu rabbuka ahada, na wala Mwenyezi Mungu hatomdhulumu mmoja wenu yoyote. Na Mwenyezi Mungu akaeleza tena katika sura I'lamu annama alhayatu dunya, tambua hayakuwa maisha ya dunia, laibun wa lahun, ni mchezo na ni upuuzi, wa zina na ni mapambo, watafahurun bainakum, na watafahuru baadhi yenu, watakathurun fil amwali wal aulad, na wanafanya wingi wa kukusanya mali na watoto, kamathali khaithin, kama vile mfano wa mvua, ajaba alkufar, inawajabisha makafiri, nabatuhu, mimea yao, thumma yahuju fatarahu musfarran, kisha ananyoeka na kuwa manjano, thumma yakunu hutama, kisha ananyoeka na kuwa mabua. Hivyo ndugu zangu Waislamu, hakika ya maisha ya dunia ni ya kupita na yenye kutufedhehesha na yenye kutupa ujinga ili tusiweze kumkumbuka Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza yale yote kufanya aliyotuamrisha na kuyaacha yale yote aliyotukataza. Hivyo ndugu zangu, napenda kuambia kwamba almautu babun, hakika umauti ni mlango, wa kullu nnasi dakhiluhu, na kila mtu atapita kwa kupitia mlango huo. Naktafi hadha alhadi wa ashkurukum istimaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
In the name of Allah, leading by sake Almighty Allah, for the gift of our good health and for glad as that coming together here today. For this special Islamic event, we seek our sake our beloved Father, and God from the angel of support, and God and are you. My name is Yumna Miraji. I study Medina Islamic. I'm coming from you. Education is key of life. Education is key of life. Hadha wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Yumna Miraji. Tutekeleze salati dhuhuri. Baada ya salati dhuhuri mubasharatan tunarudi kwa haraka. Tena dhuhuri haizidi dakika 10. Tutakuwa tushamaliza na tutarudi hapa. Tukirudi moja kwa moja tutaendelea. Kwa hiyo kama mzazi utaondoka, lakini hakikishe saa 7:15 utashafika hapa. Kama hujafika, mtoto kasoma hapa huko, nafasi nayo itakuwa imepita.
Somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Inna sadakata, hakika ya mtu akitoa sadaka, latutfiu an ahliha, hupoezea kuhusiana na ndugu zake, au kaburi, joto la kaburi. Wa inama, hakika si vinginevyo, yastadhillu muumini, atakuja kupata kivuli muumini siku ya Kiyama, yauma kiyamati, siku ya Kiyama, fi dhilli sadakati, katika kivuli cha sadaka yake aliyotoa. Huo ndio bora sadaka yake. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Good health and for granting us the opportunity together here today for this special Islamic event. We sincerely thank our beloved parents and guidance for the end of support and guidance for your life. Ama mada yao, ama mada yangu ya leo, ndugu tukufu wa Islam, mada yangu ya leo, waliobashiriwa pepo ya Mwenyezi Mungu ni maswahaba 10. Nao ni wa kwanza Abubakar Siddiq, wa pili Umar bin Khattab, wa tatu Uthman bin Affan, wa nne Ali bin Abi Talib, wa tano Abdurrahman ibn Auf, wa sita Talha bin Ubaidillah, wa saba Saad bin Waqqas, wa nane Saad bin Zaid bin Nufail, wa tisa Abdullah bin Jahsh, wa 10 Az-Zubair bin Awwam. Hawa maswahaba 10 waliobashiriwa pepo ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abdul Hasani aje Hilali Hamisi Omari. Hilal Hamis Omari.
I'm fine. We be by thank you Almighty Allah for the gift of life, good health, and for granting us the opportunity together here today for this special Islamic event. We sincerely thank your beloved parents and for guidance for their efforts and support and guidance in our lives. My name is Hilali Hamis Omari. I study at Madina Islamic. I'm coming as follows. Amma madati liyom, ama mada yangu wa leo,
Allah Allah.
ama mada yangu wa leo, madatul hadithi, somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziende juu yake na amani. Innal maita, hakika ya maiti, yayuadhibu, ataadhibiwa, bibukaa ahliki alaihi, kwa kumlilia jamaa zake juu yake. Hivyo basi, ndugu watukufu wa Islam, maneno mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu wa Taala kwa kusema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Hilali Khamis Yusra Ali Shedraz. Yusra Ali Shedraz ajiandae Hidaya Amiri.
Peace be upon you. In the name of Allah, we begin by thanking Almighty Allah for the gift of life, good health, and for granting us the opportunity here today. My name is Yusra Ali Shedulazi. I study at Madina Islamic. I'm coming and following. Amma maddatu liyawm, ama mada yangu ya leo inayohusu jambo la sala. Haitakubalika sala kwa mtu ambaye aliyehudusu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi imepokelewa na Abi Hurairah, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. La tukubalu salatu, haitakubalika sala min ahadatha, kwa mtu ambaye aliyekuwa na hadatha, hata tawadha, mpaka tawaze. Katika mji wa Hadharamauta. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, man hadathu ya Abu Laila, ipi hiyo hadathu we Abu Laila? Abu Laila alijibu, hiyo hadathu ni fusaun au dhuratun, hiyo hadathu ni harufu mbaya, nayo ni ushuzi na kujamba. Mama zangu, baba zangu na Waislamu wote mliojumuika hapa, yapo mambo mengi yanayoharibu sala, yapo mimi nimewataja machache. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hidaya Amiri, watu wa utenzi wajiandae.
Peace be upon you. I'm fine. In the name of Allah, we begin by thanking Almighty Allah for the gift of life, good health, and for granting us At Madina Islamic. I'm coming as follows. Amma matatili ama mada yangu ya leo itawapa faida kwa vitu ambavyo vinavyotengua udhu na wake udhu ya albaqi nahya. Akasema vitu vinavyotengua udhu vipo vinne. Al-awwal, kitu cha kwanza kinachotengua udhu na alkhariju min ahadi sabilaini, kutoka na kitu katika moja ya njia mbili, min kubuli, tupe ya mbele, au dhuhuri, au tupe ya nyuma. Rihun, kwa mfano harufu mbaya, au ailuhu, au kitu chenginecho chochote, ila mani, isipokuwa mani. Athani, kitu cha pili kinachotengua udhu, zawali la akli, kuondoka na akili, binaumi, kulala, au ailuhu, au kitu chenginecho chochote mfano kulewa. Athalithu, kitu cha tatu kinachotengua udhu, irtiqau basharatai, kugusana ngozi mbili, rajulun wa amrati, ngozi ya mwanaume na mwanamke, kabiraini, wakubwa wawili, ajnabiyaini, wakando wawili, min khairi ahili, basi na kizuizi. Albatu, kitu cha nne kinachotengua udhu, mastakbal adabi, kugusa tupe yako mwenyewe au ya mwingineo. Kwa mfano mtoto wa miaka 7 ukamtayarisha, utakuwa udhu wako umetenguka. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wa barakatuh. Huyo ni Hidaya Amiri. Watu wapenzi, subirini kidogo. Aje Ruqayya Shafii na Hajrat, eh? Aya, Ruqayya na Hajrat.
Peace be upon you. I'm fine. In the name of Allah, we begin by thanking Almighty Allah for the gift of life, good health, and for granting us the opportunity together here today. For this special Islamic evening, we sincerely thank our beloved parents and the others for the endless love, support, and guidance in our lives.
My name is Yasmin. I study at Madina Islamic. I'm coming as follows.
My name is Ruka Shafi. I study at Madina Islamic. I'm coming as follows.
What is your name?
My name is Ruka Shafi.
What is your father?
My father's name Shafi Ramadhan.
Have you brother?
Yes, I have.
Where are you coming from?
I'm coming from Dar es Salaam.
Where are you going?
I'm going to school.
Where is your school?
My school at Stony Burn.
Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
الإسلام والإيمان ومن الرحمة، تحية مباركة طيبة على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد.
Social Islamic Easy. My name is Yasmani Abdallah. I study at Madina Islamic. I'm coming as following. Amma mada yao, mada yangu leo, mada to hadithi, somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Man adnaba, mwenye kutenda madhambi, wa huwa yadhaku, huku anacheka, biimara, atenda motoni, wa huwa biki, huku akilia. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tuwe kimya kwa wazazi, watoto wote kwa ujumla, tuwe kimya. Zoezi letu Ambalo lilitufanya tukutane hapa kuwasikiliza watoto limefika mwisho. Zoezi linalofuata kwa sasa ni kumpa nafasi mgeni wetu ambaye tumemwalika ili aweze kutufikishia mawili matatu tu, tena kwa muda mfupi kabisa. Baada ya hapo tutapata mwongozo mwingine.
Mimi kwa mujibu wa muda hapa na bila shaka mjala njaa zitakuwa zinawauma, nataka nizungumze kidogo tu, kwa sababu nikitawilisha muda hapa unaweza kukuta kuna baadhi ya watu watakuwa wananitukana kimoyomoyo. Sasa natoa aya, watu watakanitukana kwa sababu ya msosi. Time za milo zikishafika watu huwa hawaelewaji. Sasa nataka nimalize pasta, alafu wakitamu wa misko kila mmoja twende tukapige wali wali waya. Nao usia wangu ni kwa ninyi wazazi, hususan ninyi akina mama, kwa sababu ninyi ndio walezi wakubwa. Bwana mmoja alipata kuzungumza maneno yake, alisema al-ummu madrasa idha a'dadtaha a'dadta shi'ban tayyiba al-araqi. Mama siku zote ni chuo, mama ni shule. Anapopatikaniwa mama mwema, basi bila shaka kwa kupitia mama mwema huyo tunatarajia pia na watoto pia watakuwa ni wema. Katika ndimi zetu sisi hususan Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejaa sana. Hata hapa pia tulipo, hususan ninyi akina mama, Mtume sallallahu alaihi wasallam amejaa katika ndimi zenu. Lakini ajabu ya Rahmani, huyu mtume hayumo katika majumba yenu. Hapo utaona mashallah wamejihifadhi vizuri, lakini aghlabu, asilimia kubwa ya ninyi mama zangu, majumbani mwenu huko kuna akina Diamond na akina Mbosso. Watoto hawa wanatoka nyumbani wameshamsikiliza Mbosso. Watoto hawa wanatoka nyumbani washamsikiliza Konde Boy. Inafikia hadi mpaka mtoto anaona hakuna mtu muhimu kama Konde Boy, hakuna mtu muhimu kama Diamond. Utamwona anatoka na kijuzu chake kakitia kwa pani, yo ya yi, ndo anaenda madarasa huyo. Malezi haya kayatoa wapi? Kayatoa kwako wewe mama. Malezi haya kayatoa kwako wewe baba. Laiti kama ungekuwa umemuweka katika mazingira ya kumpenda Mtume Muhammad, anakusikia mama unaosha vyombo unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakusikia baba unazungumza na mama katika lugha nzuri, lugha ambayo anairidhia Allah na Mtume Muhammad sallallahu. Leo hii shekhe inafikia hadi ya watoto wagomvi au akina Sheikh Hafidh wanapata tabu sana. Shekhe, mtoto dakika mbili kesha mtoa kucha mwenzake, dakika mbili kesha mpiga kichwa mwenzake. Unashangaa mtoto tabia katoa wapi? Kumbe tabia katoa kwa baba. Baba kila siku anamtia vichwa mama, mpaka mama amekuja na show ya mbele, lakini mpaka leo hii ndoa ina miaka miwili, meno ya mbele hakuna. Mama akicheka anaonyesha, na watoto wanatazama yale magomvi, hatimaye wanakuja wanayabeba, wanakuja kuyaleta huku madarasa. Dakika mbili kamtia kiwembe mwenzake. Mtoto ana tabia za kinyembe nyembe tu. Sallu ala taha Muhammad. Bwana mmoja alisema, idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talmi al-atfala fihi ala raqsi. Ikiwa kama mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba lile ligoma likubwa ndo analipiga, basi usije ukawalaumu watoto kukata viuno hawa. Tabia mbaya za watoto wanazitoa kwenu ninyi wazazi wanawake, wanazitoa kwenu ninyi wazazi wanamume. Ifunge mwisho hapa, msije mkatumia muda mrefu mkaanza kunilaani hapa. Kuna waliwalibaya huko mwishoni. Watoto hawa Waislamu, hususan ninyi akina mama, hakikisheni kabla hawajaenda madrasa, kwa siku unapata fursa ya kukaa na mwanao walau kumpa nasaha. Hiki ndio kipindi muhimu sana, na baada ya kutambulika kwamba hiki ni kipindi muhimu, ndio maana wasiokuwa Waislamu wanatumia kipindi hiki kuwalisha watoto sumu hawa. Wallahi hawa kama hatukuwatengeneza kitabia, ndio mateja wa baadaye. Allah wanusuru hawa. Hawa dada zetu hawa, kama hatukuwafundisha tabia, hawa ndio watakuwa wasansambuaji wa baadaye mtaani. Wallahi Allah tunusuru. Inafikia hadi leo hii Mtoto anashindwa hata kumuosha mzazi wake, eti mzazi amefariki, ni sawa alikuwa mzazi mwanamume au mzazi mwanamke, amekosekaniwa hata mtoto wa kwenda kumvisha sanda mzazi wake. Ukiuliza nini tatizo, wa kupita madrasa, kweli umemsomesha sekula, lakini anaogopa mpaka maiti ya baba yake, mpaka maiti ya mama yake. Amekufa baba yake, yupo ndani, anaenda mtafuta ustadhi mtaa wa 7 wa 8 huko, ustadhi, baba yangu amekufa, mama yangu amekufa. Yule kule anafunua pazia. Ya subhanallah. Mzazi ambaye amemsomesha, kamsomesha mashallah sekula, amesoma mpaka amefikia kiwango cha juu, lakini leo hii amekufa, kasoro katika mwili wa baba yake, kasoro katika mwili wa mama yake, aende akazitambua ustadhi mtaa wa 7 huko, akajua kwamba baba Asumani alikuwa anadonda mbavuni, atambue kwamba baba Asumani alikuwa na mapele mwilini mwake. Wanazitambua kasoro hizo mawastadi katika mtaa wa 7 huko. Wewe mama hujampeleka mwanao madarasa, wewe baba hujampeleka mwanao madarasa, nani atakaye kuosha? Tumekuwa mahodari sana kuwapeleka watoto maskuli huko, mashallah ni vizuri, lakini tutambue tunawatengeneza watoto wetu ili waje kutufaa miaka 10, 20. Tunasahau kuna miaka mamilioni tutakayoishi katika mgongo, tutakayoishi katika tumbo la ardhi. Hawa ndio ambao watakuja kutuombea dua siku ya Kiyama. Kuna shafaatul udhma, mtoto wako atakuja kukuombea dua huyu. Wewe hutaki kumleta madarasa, skuli yeye na skuli, skuli na yeye, unakufa hujapata hata mtu wa kukuosha wala kukuombea dua. Hitima wallahi, mimi nasema wa mashehe muongezeni hela. Kama jina moja la hitima lilikuwa buku 2, Sheikh Shafiu wapige hata buku 5, wallahi piga hata buku 10, vizuri tu Sheikh, wallahi safi tu, kwa sababu sisi tunaona jambo jepesi sana. Ukimwita wastazi kuja kusimamia ndoa yako, anakuja kipindi cha mwanzo amekaa katika gari, kurudi anaweza akarudi na mguu, awe na nauli yake mfukoni. Wanadharauliwa ajabu ya Rahmani. Waislamu, naombeni sana watoto wetu hawa, tuwasomesheni tabia njema, lakini tuwaleteni madarasa. Hawa mashehe wanafanya kazi kubwa sana, wallahi hawa watakuja kutufaa huko kiyama. Hakuna kusomeshana wala kuulizana habari za ismo. What is your name? Kweli wamepiga unyenye hapa, mwenyewe sijui. Wamepiga unyenye hapa, mashallah. Nikupongeze brother Hafidh, unafanya kazi kubwa sana. Mimi pale kwenye kipande cha Kiingereza pale nilikuwa sijui, lakini tukifika hapa anza salamu hapa na nilikuwa naelewa, ila kile Kiingereza mashallah umepiga bao pale vizuri sana. Lakini dini, tukifa watoto zetu waje kutufaa, tutakapokuwa makaburini mpaka siku ya Kiyama. Ya Rabbi, nilimpeleka mwanangu huyo kwa Sheikh Hafidh, labda kucheza alicheza Sheikh Hafidh yeye, lakini mwanangu huyu hapa nilimsomesha, na leo ninatawasali kwa ibada ambayo nilifanya, naomba uniingize peponi, na wallahi tutaingia peponi. Allah tuhifadhi, Allah ajalie nyoyo zetu ziwe zinapenda dini. Tufe aliyekuwa natamka kalima tukufu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.